Kwanza kwa taarifa, watu wengi tunasema hawajui itikafu. Watu nimesikia hata redio yetu maskini, baadhi ya watangazaji hawajui, wanahimiza watu waende wakakaa na itikafu Zanzibar, sijui wapi huko, maskini ya Mungu hawajui.
Ndio. Ijumaa.
Hakuna itikafu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la itikafa illa fi thalathati masajid, hakuna itikafu isipokuwa misikiti mitatu.
Tayib.
Nini? Masjidi al-Haram, msikiti wa Makka mtukufu wa Makka, wa Masjidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Madina na msikiti wa Palestina Kudus.
Sahihi.
Unaona, hiyo ndio imejuziwa kufanya itikafu.
Mm. Sahihi.
Misikiti mingine yote ni rai za wanachuoni wamezitoa na baadhi ya aya wamezitumia, lakini tafsiri yake kwa mujibu wa hadithi iliyokuja aliyosahihisha mwanachuoni Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, hakuna itikafu, hakuna itikafu isipokuwa misikiti mitatu.
Sahihi. Mitatu.
Kuna ibada ambayo haitwi itikafu, inaitwa ribat, kusubiri baina ya swala na swala.
Tayib.
Kama wewe kweli unataka kufanya subra, kukaa msikitini baina ya alfajiri ya dhuhuri usitoke, kaa. Kikaa msikitini uhesabiwe mfanye ribat.
Mm.
Baina ya dhuhuri na alasiri umekaa msikitini unafanya adhkari, unafanya Qur'an, unasoma na nini, unaambiwa umefanya ribat.
Tayib.
Baina ya magharibi na alasiri na magharibi umekaa ribat. Baina ya magharibi na hiyo ribat, unaona, baina ya magharibi na isha ribat, isha na alfajiri ribat, unaona. Lakini hakuna itikafu katika misikiti. Twalikariri kulisema hili mara nyingi sana, unaona, watu waelewe kwamba sisi ni watu wa sunna na redio yetu ni watu wa sunna.
Sahihi.
Hatukubali kueneza mambo ambayo hayakuthibiti au ambayo ni legalega, hayana mashiko.
Sahihi. Mm.
Wabillahi tawfik, na watakieni kila la kheri ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wapenzi wa Radio Ihsaan. Tutaonana tena katika kipindi kinachofuatia. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfik.